Ikitokea kwa kupanga ama kwa bahati mbaya ukawa connected na Diamond Platnumz, hasa hasa kama wewe ni msichana alafu ukahusishwa kwamba una uhusiano na Diamond Platnumz, basi kuzongwa, mashabiki kuja katika peji yako ya Instagram na kuandika vyovyote watakavyo ni kitu ambacho huwezi kukiepuka. Sasa haya maisha ameyapata Miss Riz Eddy, ambaye nilikueleza mara kadhaa kuhusiana na stori yake. Ya kwanza ilikuwa ni kwamba wakati Diamond Platnumz yuko Zanzibar, katika ile hoteli aliyofikia, chumba kile kile ambacho Diamond alikuwepo, ndo hicho hicho Miss Riz alikuwepo na akashare vile vile video akiwa hapo, japo hawakuonekana wakiwa pamoja, lakini ilikuwa ni wakati huo huo kipindi ambacho Diamond yuko Zanzibar. Kwa hiyo hiyo ikapelekea watu kuhoji, huenda Miss Riz akawa chombo ya Simba. Sasa mambo yamezidi kupamba moto, mashabiki wanamzonga kweli kweli. Hicho ni kitu ambacho kimemkera kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anahisi kwamba hapumui sasa. Jana kupitia Insta story ameweka huu ujumbe akisema, yo all gotta let this BS go, kwamba nyie huu upuuzi itabidi mwache uende. DM comments is utter nonsense, kwamba DM na comments ambazo anazipata ni za kipuuzi kupita maelezo. Acheni umbea wa mitandaoni for fsec. I am extremely perplexed, kimaanisha kwamba amekuwa confused, yani imemchanganya sasa kupita kiasi. Nisipumue, Simba Simba, stop. Kwa hiyo jamani, mashabiki wa Diamond Platnumz ambao mmejaa katika DM zake, ambao mmejaa katika comments zake, anasema mumwache kwa sababu hapumui tangu hiyo issue ianze kuongelewa. Kitu ambacho hajui Miss Riz ni kwamba wabongo wakisha kuconnect na Simba, basi hayo yatakuwa maisha yako milele. So she better get used to that. Inabidi azoee maisha hayo mapya. Otherwise, well, ajiondoe kabisa mtandaoni. Ama wewe unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.